Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unayefuatilia chaneli bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo katika kipindi bora tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Lengo kubwa ni kukuletea maalumati na taaluma bora kabisa kutoka kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lakini awali ya yote tunaomba tutengeneze maamkizi na salamu bora kabisa kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tuendelee na utaratibu hivi punde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan yupo tayari kabisa kwa niaba ya kila jambo litakaloletwa hapa mezani, basi na yeye yuko tayari katika kuyapatia majawabu na elimu iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kupoteza nukta wala muda, mimi nawe ndugu mtazamaji tuwe makini kabisa. Kama una kalamu na karatasi, basi chukua fursa hii ili uweze kunukuu na kupata taaluma iliyokuwa bora, ili hali ya kwamba ukiweza kufanya basi ufanye katika utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tukiwa katika kipindi hichi bora, tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi nitaomba nimuulize swali, na swali hili tutaweza kupewa maalumati na taratibu za msingi kabisa ili tuweze kuona namna gani ya kunasua matatizo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini naomba niulize moja kwa moja swali hili kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, swali langu nilikuwa nataka nikuulize ni swali kama lifuatalo.
Yalla. Naam.
Kuna baadhi ya watu wanasumbuka sana masuala ya maradhi ya kichawi, na tunaangaza sasa katika uchawi ambao huu uchawi unaathiri katika maisha ya binadamu na mwili wake kiujumla. Na tukienda katika mwili kiujumla, kuna mtu ana athari ya mashakili, uchawi umetengenezwa katika masikio, hawezi kusikia. Na kuna mtu mwingine maradhi haya yametengenezwa kichawi katika macho, uoni wake ni hafifu na mpaka watu wengine hawezi kuona kabisa. Lakini kuna watu wengine unaangalia aidha mkono au mguu anahisi kama umepotea katika mwili wake. Lakini hizi ni aina ya athari za uchawi ambazo zimeshatengenezwa katika miili ya wanadamu. Je, ni nini hasa tunaweza tukafanya katika hatua hii ili kuweza kuondosha athari hizi na kuweza kupata taratibu zilizokuwa bora kabisa biidhnillah?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Bila shaka katika haya ambayo umeyazungumza, bila shaka hiyo ni sihrul maradhi, kwa maana ni uchawi ambao kanuni ya uchawi huo huwa unatengeneza maradhi katika miili ya binadamu.
Tayib.
Yani kwa mujibu wa swali lako linakuja hivyo, na mimi nalijibu katika utaratibu huo.
Hakika.
Kwa nini tunasema huu ni sihrul marad? Kwa maana ni uchawi wa marad. Kwanza taarifu ya sihrul maradhi ni nini?
Naam.
Tunasema huwa naw'un min as-sihri alladhi yaqumu fihi al-jinniyu as-sari'u bitaathiri ala markazi min marakizi al-mukhi, ya kwamba tunapozungumzia sihrul marad, maana yake huo ni uchawi ambao anaweza akawakilishwa jini wa kishetani aingie katika mwili wa mwanadamu na hivyo aende kuleta athari katika kituo kimoja kati ya vituo vinavyopatikana katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo anakwenda yule shetani kisha anakwenda kuweka kambi katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu katika hali za namna moja ama nyingine.
Ubongo wa mwanadamu. Naam. Naam.
Lakini kadhalika kasami, kama jinsi ambavyo huyu jini wa kishetani anaweza kukaa katika sehemu ya kituo cha mwanadamu, lakini katika sehemu inaitwa markazu sam'i, sehemu ambayo inayomfanya mwanadamu asikie kile ambacho kinachosemwa katika hali za namna hii.
Semwa. Naam.
Kwa sababu mimi ninaposema sauti ikaja ikadakwa na sikio, inapelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i. Hapa katika markazu sam'i inapatikana katika dimaghi, kwa maana katika ubongo wa mwanadamu ndiyo inatafsiri sasa kilichosikika ni nini na mtu afanye nini dhidi ya kile ambacho kilichosikika katika hali za namna hiyo.
Ni nini? Tayib. Kilichosikika. Naam.
Sasa huyu shetani wa kichawi huyu Anaweza kwenda kukaa katika hii sehemu inaitwa markazu as-sam'i.
Samia.
Akishakaa hapo sasa, anaweza kumfanya mtu asiweze kusikia tena.
Kusikia.
Au albasar, au katika sehemu inaitwa markazul basar, sehemu maalum katika ubongo wa mwanadamu inashughulika na masala ya macho, masala ya uoni na mfano wa hayo.
Hakika.
Kwa hiyo akienda kukaa katika maeneo haya ataondosha uoni wa huyu mwanadamu. Mwanadamu ataanza kupoteza kuona kwake na mfano wa hayo. Inawezekana ni athari na hatari za kisheitani, kwa maana iliyotokana na sheitani wa kichawi anayetumwa na wanadamu kwenda kufanya majambo haya katika miili ya binadamu.
Shaitani.
Au ihsas, au kadhalika anaweza kukaa katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, lakini katika markazul ihsas, sehemu ambayo inayotengeneza hisia katika mwili wa mwanadamu.
Sia.
Ndio akawa mtu hana hisia, hana hisia na mkewe, hana hisia na mumewe, hana hisia yoyote, yupo yupo tu, ili mradi ni mwanadamu ala qaidil haya katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Au harakati, au kadhalika anaweza kwenda kuleta athari katika markazul haraka, sehemu maalum katika ubongo wa mwanadamu inayoshughulika na masala ya kumwona mwanadamu anafanya yani harakati mbalimbali, ananyua mkono, anainua mguu, anafanya kile anachofanya. Ni markazi ambayo inapatikana katika ubongo. Shetani huyu wa kichawi akienda kukaa katika mahala hapo, anaweza kusababisha zile harakati zote zikafa katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Tena fi tarfi min atrafi aljismi, katika kiungo miongoni mwa viungo vya mwili, au juz'in min ajzai aljismi, au sehemu miongoni mwa sehemu za mwili wa mwanadamu, au harakati min harakati aljismi, au zile harakati miongoni mwa harakati mbalimbali zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Iwapo shetani wa kichawi akienda kukaa katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, anaweza kuathiri utendaji wa mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu hakika.
Sasa jambo la kwanza kabisa, al-akhi Sheikh Ahmad, ni kwamba ni vema kabisa mtu ambaye analifanya suala la kisihri lazima kwanza ajue ni sihri ya aina gani, ajue huyu shetani ambaye amemvaa mwanadamu ni wa aina gani na amekaa mahala gani katika mwili wa mwanadamu, ili analolifanya liwe ni jambo analifanya kwa kulijua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. Tayib. Mwanadamu nilijua hakika wataala. Naam.
Sasa anapokwenda ushetani kukaa katika maeneo haya kunatokea nini? Fayusabu ala ithriha almaradu bitawaqufi daimin au muaqqatin an wadhifatin ma min wadhaifi aljismi kassam'i walbasari walkalami walharakati walihsasi.
Tayib.
Wanavyoni wanasema huyu shetani anapokwenda kukaa katika sehemu ya mwili wa mwanadamu, fayusabu ala ithriha almarid, basi upatwa baada ya kukaa huyu shetani katika maeneo haya, mtu sasa atapatwa na maradhi ya aina mbalimbali.
Mbalimbali. Naam.
Maradhi hayo bitauqifin daimin au muaqqatin, apatakuwa hapo mahala panastopishwa kufanya kazi zake kwa muda au kwa nyakati zote katika hali ya namna hii.
Zote.
Ndio utamwona kuna mtu amepoteza kusikia kwake kwa muda fulani, anasikia kidogo alafu inapotea tena, au amepoteza kuona kwake kwa muda fulani, anaona kidogo alafu inapotea tena, au amepoteza viungo vyake kufanya kazi kwa muda fulani, anaona vinafanya kazi alafu vinapotea tena.
Naam. Naam.
Hizi ni hali ambazo zinaweza kujitokeza imma daimun au ikawa bitaarudhi, kwa maana kwa kuja kwa nyakati mbalimbali katika hali za namna hiyo.
Mbalimbali. Naam.
Na hii kadhalika inapelekea kupoteza utendaji wa kazi za mwili kutokana na madhara ya huyu shetani namna alivyokaa, kasami, kama vile kumpotezea mtu usikivu, walbasari, na kumpotezea mtu uoni wake, walkalami, na kumpotezea mtu kuzungumza, walharakati, na kumpotezea mtu kufanya harakati zake, walihsasi, na hata hisia kupotea katika hali za namna hii.
Usikivu. Harakati zake. Katika hali.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya sasa, nataka niseme kwa uchache al-akhi Sheikh Ahmad katika suala hili. Jambo la kwanza, Taathiru ljinniyu assari'u biidhnillah kama qala Allahu ta'ala, sababu yake ni mtu anaweza kupata athari za kishaitani au kijini kwa hiyo katika kama jinsi ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hakuna yoyote ambaye anaweza kuleta madhara ya kumdhuru mwanadamu isipokuwa kwanza Mwenyezi Mungu apitishe katika hali za namna hiyo.
Tayib, apitishe hakika.
Katika hali hizo sasa, ala markazi min marakizi lmukhi, huenda katika kituo miongoni mwa vituo vya ubongo, inda almarid, kwa mgonjwa, mimma yatasababu fi i'aqatin juz'iyatin au kulliya, jambo ambalo linapelekea kuleta matatizo katika mwili huo, ima mwili mzima au sehemu fulani za mwili wa huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Muaqqatatan au daiman, ikawa matukio haya yanakuja kwa nyakati fulani au ikawa ndio muda wote mtu anakuwa katika hali za namna hiyo.
Muda wake.
An wadhifati min wadhaifi ljismi, kutokana na kazi za mwili. Sasa nini viashiria vya mtu ambaye inawezekana hapo alipo tayari ana tatizo hilo la uwepo wa sihrul maradhi katika mwili wake? Hapa nataka nitoe viashiria ili kila mmoja aji x-ray mwenyewe, kwa maana ajikague yeye mwenyewe.
Naam. Naam.
Akiona yapo haya, basi jambo la msingi ni kuchukua juhudi za maksudi kwa haraka kuweza kuyaondosha haya ili ubaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hapa ndugu mtazamaji, ni sehemu nzuri kabisa wewe kuweza kustafidi na kupata taratibu zilizokuwa bora kabisa kuweza kuzielewa hivi viashiria ni namna gani vinavyokwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini mimi nikueleze ndugu mtazamaji ya kwamba hapa ndipo pahala pazuri zaidi na kuweza kutambua kwamba hivi viashiria vyote utakavyoweza kuvielewa, basi amini ya kwamba zipo namna za uchawi ambazo zinaweza kuweza kutengeneza ndani ya maisha yako na ndani ya mwili wako, ukaweza kuondokana na mambo mengi sana katika hali ya namna tofauti tofauti. Mojawapo tunaweza kusema kwamba kuna mtu kama unavyosikia Dr. Sheikh Yusuf ndio anasema uwezo wa kusikia ukawa ni hafifu au usisikie kabisa, macho yakapoteza nuru na kutokuona au yasione kabisa, mdomo ukawa hauna uwezo wa kutamka jambo lolote au ukawa bubu moja kwa moja na usiweze kuzungumza chochote. Hizi hatua huwa ni zipo na zinaendekezwa sana na masala ya kichawi, na uchawi huu ni hatari sana. Sasa jitahidi sana kumsikiza Dr. Sheikh Yusuf Diwani, au kama unaona kwamba hapa katika vitu hivi mimi ninavyo, basi moja kwa moja ni kushauri mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwani kupitia namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kupata taratibu za msingi kabisa za kuweza kuondosha athari na mashakili ambayo yanayokusumbua. Moja kwa moja utapata tiba zilizokuwa bora kabisa, na biidhnillah mambo yako yataweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani hapa sasa, ndugu mtazamaji, kaisha kuwa makini kabisa kwenda kuviona ni viashiria gani vinavyoweza kumwandama mwanadamu biidhnillah.
Yalla. Sahih. Naam, viashiria hivyo al-akhi Sheikh Ahmad ni kama ifuatavyo.
Naam.
Cha kwanza, ta'tilu hasatin au akthari min hawasi ljismi, maana yake ni kuleta athari katika hisia moja au hisia zote katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Mwanadamu.
Tunajua mwili wa mwanadamu una hisia tano.
Tano. Naam.
Hisia ya kwanza kwa maana albasar, kuona. Kwa hiyo inawezekana mtu akaathiriwa na shetani huyu ikawa hisia ya uoni wake imepotea, yaani kuona kwake kunafifia siku baada ya siku, hatimaye kunapotea kabisa.
Hakika. Moja kwa moja.
Hii ni hisia ya kwanza.
Naam. Ya kwanza.
Lakini hisia ya pili, assamu, kusikia, ni hisia ya pili. Inawezekana mtu akasibiwa na athari ya uchawi huyu kupitia katika shetani huyu, ikaathiri katika sala la usikivu wake, akaenda anashuka katika usikivu wake, hatimaye kutoweka kabisa kinachoitwa usikivu katika hali za namna hiyo.
Usikivu. Usikivu. Naam.
Lakini hisia ya tatu kadhalika adhauku, kuonja. Kwa maana hii pia kwa kutumia ulimi, ikiwa kuonja, kusema na mfano haya kadhalika, katika mazingira kama haya kunapotea na inapelekea mtu anakuwa hawezi tena kusema na mfano wa hayo, maneno yanapotea katika hali za namna hiyo.
Hakika. Naam.
Lakini kuna hisia ya lamsu, kugusa, ndio viungo vinakufa kabisa, hata mtu akimgusa hivi hasikii, hana hisia aina yoyote.
Hakika.
Ni hisia kuwa imekufa katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika kuna hisia ambayo bila shaka katika zile hawasi za tano za huyu mwanadamu biidhnillah, ikiwa pamoja na ashamu, kwa maana kunusa katika hali za namna hiyo, mtu anapoteza katika mazingira haya.
Shamu kunusa. Naam.
Sasa lau kama utaona katika haya tuliyoyataja yanakuzonga, inawezekana umepigwa na sihrul maradhi katika hali za namna hii.
Naam.
Hivyo ni wewe kuchukua jitihada za maksudi ya namna ya kufanya ili kujinasua na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam.
Kiashiria cha pili, alamun bijuz'in min ajza'il jismi au biljismi kullihi, ni mtu kuwa na maumivu sana katika sehemu fulani ya mwili wake miongoni mwa sehemu za mwili, au kuwa na maumivu katika mwili mzima katika hali za namna hiyo.
Naam. Mzima hakika.
Inawezekana mtu akawa anaumwa kichwa tu, kichwa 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 kichwa, kumbe tayari amepigwa na sihrul marad.
Hakika.
Hii ni hatari sana. Na inawezekana mtu anaumwa tu kifua kifua kifua, kumbe amepigwa na sihrul marad katika hali za namna hiyo. Na inawezekana mtu tumbo tumbo tumbo, kumbe amepigwa na sihrul marad. Inawezekana mtu mguu tu unawaka moto sana, kumbe amepigwa na sihrul maradhi, wa haluma jara na mfano wa hayo, au mwili mzima kwa ukamilifu wake, kumbe amepigwa na sihrul maradhi.
Naam.
Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka utaona haya unayo, chukua juhudi za maksudi, kwa sababu hatari kubwa iko mbele yako katika hali za namna hii. Kiashiria cha tatu, as-sudaun au as-sar'u au tashannujat.
Naam.
Kadhalika ni mtu kuwa na maumivu makali sana ya kichwa mara kwa mara kisichopoa, lakini kuanguka na kuzimiazimia mara kwa mara, watashannujat, na hata kukakamaa kwa mwili. Hizi ni ishara inawezekana umepigwa sihrul maradhi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Kiashiria cha nne, tawaqufun kulliyin au juz'iyin anil haraka, ni mtu kwa mwili wake mzima kwa muda au kwa moja kwa moja ikawa mwili wake unashindwa kufanya kazi, hawezi tena kusimama, hawezi tena kukaa, hawezi tena, yani ili mradi anabakia ni mtu wa kulala tu kitandani, kusimama hawezi tena, kukaa hawezi tena.
Hakika.
Basi inawezekana huyu mtu akawa amepigwa na maradhi haya yanaitwa sihrul marad, uchawi wa maradhi katika hali za namna hii.
Maradhi.
Jambo la msingi ni wewe kuchukua jitihada za maksudi ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria cha tano, shalalu tarafin au akthar min atrafi ljismi, ni kupooza kiungo kimoja au zaidi ya kiungo kimoja katika viungo vinavyopatikana katika mwili wa huyu aliyopigwa na sihrul marad. Ndio utaona kuna mtu ameparalyze mkono, kuna mwingine amparalyze mguu, mwingine amparalyze mkono na mguu, mwingine amparalyze mikono yote na miguu yote.
Mguu.
Kwa hiyo katika hali za namna hii inawezekana huyu amepigwa na sihrul marad katika mazingira kama haya.
Maradhi. Naam.
Sasa basi, yumkinu dhuhura a'radin au aktharin min al-a'rad al-madhkurat au nahwiha, inawezekana pia viashiria vikawa vingi zaidi tofauti na hivi ambavyo tulivyovitaja, vikawa katika ahali ya aina tofauti tofauti, katika mazingira ya aina tofauti tofauti.
Tulivyotaja. Naam. Naam.
Swali la msingi ni moja kwa wewe ambaye hivi viashiria tumevitaja hapa umeviona unavyo, jambo la msingi ni wewe kuchukua juhudi za haraka zaidi. Nini matibabu yake? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, nini matibabu yake?
Naam.
Ndiyo swali ambalo ameliacha hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwani, na hapo hapo ndipo atakapoweza kuja kugonga nyundo ya dhati kabisa na kuyajibu mwenyewe kwa ufasaha kabisa nini matibabu yake. Hapo ni ndipo ambapo Dr. Sheikh Yusuf Diwani alipoachia. Na mimi nikushauri ndugu mtazamaji kwamba hapa ndo pahala sahihi kabisa. Kabla haujaweza kuchukua notes zako hapa, muhimu zaidi chukua kalamu na karatasi kuweza kujua ni nini matibabu yake, ili uweze kuenda nukta kwa nukta na Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Lakini kukumbushe kwamba hivi vitu vyote kama unaweza kuona vinaashiria katika ndugu yako, swahiba wako au hata familia yako kiujumla, basi chukua jitihada za maksudi kuchukua namba ambazo unaziona katika skrini yako hapo na uweze kumtafuta moja kwa moja Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kukupa utaratibu uliokuwa bora kabisa na mambo yatakaweza kwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ni yapi matibabu yake?
Naam. Naam. Wataalamu na Wanavyuoni wanasema yajibu lkashfu awalan an sababin udhuwiyin au nafsiyin lilmaradhi au asabi.
Naam. Naam.
Wanasema jambo la kwanza katika matibabu ni wewe lazima kwanza uwe unajua nje ndani, an sababin udhuwi, sababu ya huyu mtu kuparalyze. Huu mkono umeparalyze kwa sababu zipi?
Gani? Ndiyo.
Au huu mguu umeparalyze kwa sababu zipi?
Zipi? Naam.
Haya maumivu makali anayoyapata ya kichwa sababu ni nini?
Nini?
Je, haya maumivu makali ya kifua au tumbo sababu ni nini?
Nini? Naam.
Wanavyoni wanasema jambo la kwanza kabisa lazima uwe unajua nje ndani, kiini cha tatizo linalopelekea huyu mwanadamu kuwa katika hali ya namna hii, au nafsi au kadhalika, lazima ujue kama ni mashakili ya kinafsi, kwa maana ya kisaikolojia.
Ndani, hakika.
Kuna mtu mwingine anaumwa lakini kwa sababu ya madhara ya kisaikolojia katika hali za namna hii, au lilmaradhi au asabi, au kadhalika iwe ni maradhi ya asabi.
Naam. Tayib.
Asabi maana yake yanatokana na mishipa, labda mishipa imepata shida fulani, ndio akawa katika mazingira kama haya. Lazima mtabibu bora awe ni mtu mwenye maarifa ya kubaini haya kabla hajaanza kufanya matibabu yake. Fa in wajada, lakini ikiwa kama atapata baada ya kubaini hiyo hali, basi mambo yatakwenda vizuri.
Naam.
Wa illa fasababu ghaliban alhasad, na kama sio hivyo, kwa maana akitafiti katika duru za kidaktari ikaonekana maradhi hakuna, basi fahamu kabisa kwa mazingira hayo sababu ya ugonjwa huo ghaliban, kwa kawaida alhasad inatokana na hasadi za binadamu au hasadi za kijini katika hali za namna hiyo, au ilain, au inawezekana ikawa athari ya mtu inatokana na vijicho, imma kijicho cha mwanadamu au kijicho kinachotokana na sheitan, au ilmas, au kuvaliwa na mashetani wenyewe, au sihri, au kadhalika kusibiwa na masala ya uchawi katika hali za namna hiyo.
Naam. Hasadi. Naam. Jicho. Shetani. Naam. Shetani. Uchawi. Tayib.
In kana sababu huwa almasu au sihr, ikiwa sababu sasa ni mtu kavaliwa na mashaitani au machawi yamemwegama katika mwili wake, kinachotakiwa kifanyiwe kwake mtu yuqra'u alaihi ruqyata, inatakiwa asomewe visomo tiba.
Tayib.
Arruqya ni visomo tiba, sio kama jinsi watu wanavyochukua Qur'an tunakujisomea somea, sio hivyo kabisa.
Tiba.
Hivi ni visomo tiba.
Tiba.
Maana yake visomo tiba vitakwenda vizuri kabisa katika hali iliyokuwa bora. Lazima ujue kama ni sihri, kuna ayatu ibtali sihri, zipo aya zile za kubatilisha machawi, na kama ni hasadi, zipo ayati liibtali alhasadi, zipo aya kwa ajili ya kubatilisha hasadi, na kama ni vijicho, zipo ayatu liibtali alaini, zipo aya kwa ajili ya kubatilisha vijicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uchawi. Hasadi. Vijicho, hakika. Wataala. Naam.
Kwa hiyo lazima uwe unazijua hizo aya. Aya za vijicho ni zipi? Aya za hasadi ni zipi? Aya za sihri ni zipi?
Ni zipi?
Na baada ya kuzijua, je, zinasomwa tu hivyo? Bismillahir Rahmanir Rahim, qala falamma alqaw saharu ayuna nnasi wastarhabu, inasomwa hivyo? Hapana, hizi ni taratibu za kimaarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kimaarifa. Naam.
Lakini kadhalika kuna kuwa na mimea ile 19, al-ashjaru liibtali sihri, kwa maana mimea au miti maalum kwa ajili ya kubatilisha machawi.
Hakika.
Wakati zinasomwa zile aya na kuandikwa zile aya, zinachanganywa na mimea 19 liibtali sihri, ya kubatilisha machawi, huyu mtu atapona haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tena akiwa yupo au akiwa yuko mbali, taratibu hizi zikifanyika biidhnillah, hata awe katika nchi gani, hata tuwe na distance kubwa kwa kiwango gani, pakifanywa kwa taratibu zake, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ponyo, na mtu akatumiwa mchanganyo wa zile dawa zake zilivyofanywa visomo kwa taratibu zake, biidhnillah mtu ataamka na kuinuka kutoka katika maradhi haya.
Naam. Maradhi hayo. Naam.
Fa in takallama aljinniyu as-sari'u, na kama atazungumza huyu jini aliyowakilishwa na mchawi alete madhara katika mwili wa mwanadamu huyu, au lam yatakallam, au akawa hakuzungumza, yuamalu ala hasbi lhala, basi hufanywa kazi itakayoondosha athari na madhara na machawi na hasadi na vijicho katika mwili wa mwanadamu Kutokana na aina ya hali ya mgonjwa alivyo sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wataala. Naam.
Hizi ndio taratibu zilizo sahihi.
Mashallah.
Al-akhi Sheikh Ahmad, ipatikane aya za ibtali sihri kama mtu amesibiwa na sihri, au aya za ibtali alhasadi kama mtu huyu ana hasadi, au ayatu liibtali alaini kama mtu huyu ana aini.
Naam. Sihiri.
Lakini iende sambamba na maandishi ya kuandika hizo aya kwa taratibu zake, lakini kadhalika ichanganywe na mimea 19 liibtali asihri.
Zake. Naam. Sihiri. Naam.
Huyu mtu atapona kwa haraka sana dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah.
Hii ni mujarrab, juriba miraran wasaha, imefanywa majaribio sana na watu wengi wamepona sana biidhnillah.
Naam. Sana. Naam.
Chukua hatua ewe ndugu yangu ambaye una maradhi yamekuegama, umelala kitandani, una ndugu yako ana hali mbaya, hana furaha, mwili wake hauna amani, hauna raha. Chukua fursa ya maksudi, wasiliana nasi, tutakupa utaratibu namna ya kuweza kufanya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa ukiweza kutambua na kubaini kwamba una sihrul maradh, basi jitahidi sana kuchukua fursa zifuatazo kama alivyoweza kuzieleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na pale ambapo utakapomuona tabibu au daktari, basi jitahidi sana aweze kuwa na uwezo wa kutambua kwamba maradhi haya yana muda gani na amekuathiri vipi na tatizo gani liliweza kutokea mpaka hilo tatizo likajulikana kwamba ni mdudu gani ambaye anayeweza kuathiri mashakili ya namna hiyo. Hapo utakuweza kwenda vizuri kabisa na kuweza kupambanua tatizo lako na kujua mashakili ambayo uliokuwa nayo. Lakini mwisho kabisa ni kuweza kufanyiwa ruqya zilizokuwa kisheria, na katika utaratibu huo basi utaweza kwenda sambamba kabisa na utaratibu wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika kutibu maradhi na mashakili yaliyokuwa mabaya kabisa ya sihrul marad, na ukaweza kuondosha kabisa. Ruqya ni muhimu sana kufanya, lakini vile vile na hii miti 19 ni mujarrab katika kuondosha athari za sihrul marad biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikupe fursa ya kuchukua namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hizo unazoziona hapo katika skrini yako, hizo namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mtafute moja kwa moja katika mtandao wake bora kabisa, ikiwa ni kumpigia moja kwa moja simu au ikiwa ni kumtafuta WhatsApp ndani ya nchi au nje ya nchi, basi mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kutatulia tatizo lako na uweze kupata tiba iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikueleze jambo hili ni jambo ambalo limewaumiza sana wanadamu, ni jambo ambalo lipo katika miili ya wanadamu, lakini kama ukiona ishara hizo na dalili hizo unazo, jitahidi kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia mawasiliano hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikuambie na nikutaarifu kwamba mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine kinachokujia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.